Kwa majina naitwa Ismail Saidi Mtomae, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Leo tarehe 10 mwezi wa 10 2024 tulikuwa tunaendesha zoezi la kuapisha mawakala wa vyama vya siasa. Uapishaji huu umejumuisha vyama takribani 4 ambao waliwasilisha majina na orodha ya mawakala wao ambao watatumika katika vituo vyetu 498 vya uandikishaji wa wapiga kura. Zoezi hili la kuapisha mawakala wa vyama vya siasa lina faida kubwa kwa vyama vya siasa, kwani inawapa fursa ya wao kushiriki moja kwa moja kuangalia swala zima la uchaguzi na jinsi zoezi la uandikishaji lilivyoenda kwa haki na kuhakikisha je, wale wanaoandikishwa katika madaftari yetu ni wakazi wa mtaa husika. Lakini pia itasaidia kuondoa malalamiko ambayo wengi walikopo wanalalamika, labda inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna watu ambao sio wakazi wa maeneo husika wanaandikishwa katika daftari letu. Kwa hiyo kwa kuwa na mawakala wa vyama vya siasa itatoa fursa kwa wao kuwatambua wale wakazi ambao wanaandikishwa katika daftari husika, basi ni wakazi sahihi wa katika maeneo yao wanayotokea.
Naitwa Athmani Makame Kipitu, ni wakala kutoka kata Magaoni, tawi la Membeni A ama mtaa Membeni A. Yes, na leo nimekula kiapo hapa cha utiifu na cha kutunza siri za kazi hii ambayo kesho nadhani inaanza ya kuandika daftari la wakazi katika mitaa yetu. Kwanza ni lengo kubwa ni kutunza siri za ile kazi. Maana kazi zina changamoto nyingi sana. Kuna mambo ya uovu labda yanaweza kutokea, lakini sasa sisi kama wakala tutunze yale yote ambayo ndani yanafanyika hapa, labda ni mambo ya kazi, mambo ya siri za kule ndani, yani kila kitu ambacho kinahusu kazi tutunze. Maana kuna wengine ndo pale akaja labda na jambo ambalo labda rushwa. Lakini sisi kama wakala tumewapa leo hapa tutunze siri na kutusimama katika uovu wa kazi ambayo inaanza kesho.
Katika kusimamia uchaguzi kuna msimamizi ambaye yeye ndio anawajibika kuzungumza kuhusu kwenye kituo cha kujiandikisha kwa serikali za mitaa. Wito wangu wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni muhimu kwa katiba ya Tanzania, na unamchagua kiongozi ambaye atakuongoza kwenye mtaa wako kwa mujibu wa sheria.